Wanyama wamekuja kupigana hapa. Na huu ni mnyama gani? Mbona amekuja kupigana na mnyama mkali kiasi hichi? Tangu lini mbwa mwitu ana uwezo wa kupigana na chui?
Sasa kwa nini kakimbia? Sharibu. Sasa kwa nini mbadilika mbele yake na hajawahi kuniona katika umbo hili? Na sijui atanipenda tena. Lakini sijali, kwa sababu nimeshaokoa maisha yake. Najua atanipenda tu.
Samahani dada, wewe ni mwenyeji wa himaya hii?
Ndiyo, mwenyeji wa hapa. Ulikuwa unasemaje?
Mbona sikufahamu na sijawahi kukuona katika himaya yetu?
Kwa unataka kuniambia watu wa himaya wote unawafahamu?
Sawa, unaweza ukaniambia ni mtoto wa nani?
Siwezi nikakwambia kwamba binti wa nani kwa sababu sio kila mtu unaweza kumjua katika himaya hii kwamba ni nani.
Kuna mtoto namtafuta, mtoto wa mfalme, binti Kanusu. Hujakutana naye huko msituni?
Hapana, sijaonana naye.
Sawa. Kama ukutana naye utamwambia kuwa baba yake anamtafuta, arudi haraka iwezekanavyo kwenye ufalme.
Nimeona nitaanza na hao wageni kwanza, niwateketeze mmoja mmoja niweze kuwamaliza, alafu nitahamia kijijini kuangamiza himaya zote.
Mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto wako nimekutana naye, yuko salama. Nimekutana naye akiwa na wale vijana wawili wageni, lakini nilipitiwa kidogo na usingizi wakanitoroka.
Wamekutoroka na kina nani?
Mimi siwajui.
Wewe unazungumza umetorokwa ukiwa wewe ni mlinzi, ulilala utalalaje ukiwa mlinzi?
Mfalme, takriban wiki mbili, wewe mwenyewe unajua niko macho. Nikasema nijipumzishe kidogo, usingizi ukanikamata. Lakini yule kijana mwingine alikuwa anazungumza swala la kutafuta begi. Hivyo basi wameelekea msitu upande wa pili kwa maadui.
Unanambia msitu wa maadui, mtoto wangu mpaka sasa atakuwa yuko hai?
Mfalme, ninawaamini wale vijana, atakuwa salama.
Twende kwenye huo msitu.
Mfalme, hata hivyo niliota ndoto. Mshauri anakutafuta, Kwenye himaya yetu kuna shida.
Hiyo ndoto ya uongo. Hiyo ndoto ya uongo si ya kweli.
Mfalme, chagua moja. Tukamuokoe mtoto au tukauokoe ufalme.
Ufalme utabaki ukiwa pale pale na mtoto lazima patikane. Sasa tunarudi kwenye ufalme. Ole wako mtoto wangu nisimpate. Nitakukata kichwa. Ondoka.
Baba,
Mimi sio baba yako. Mimi ni mfalme.
najua kuwa wewe ni mfalme, lakini nilipokuwa mdogo ulikuwa unanipenda sana na unanipa maneno mazuri na matamu, tena ulikuwa ukinipa kila aina ya sifa. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, au kwa sababu mamangu hayupo?
Ni kweli mimi sio baba yako. Nilijaribu kukulea akiwa mama yako yuko hai. Nilikulea kama ni mwanangu. Mimi sio baba yako.
Unamaanisha kwamba mapenzi yako yote uliokuwa ukinionyesha nikiwa mdogo ni kwa sababu ya mamangu, si ndio?
Ni kweli, kwa sababu wewe si mtoto wangu. Mtoto wangu anayemiliki baada ya mimi kuondoka ni mmoja tu.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba mimi sio mrithi wa kiti cha kifalme baada yako.
Kuna mtoto wangu ambaye namtegemea kwenye urithi wangu Kanusu, sio wewe.
Sawa mfalme, mimi nimekuelewa.
Sasa mimi Dr. Chika na binti mfalme tumeshatengana tayari. Na begi mimi nimeliona. Begi lenyewe limemezwa na mamba. Hapa sijui nifanyeje. Oh, nimepata wazo. Hapa nabidi nimtafute Dr. Chika na binti mfalme. Niwaambie tu ukweli kwamba begi limemezwa na mamba. Kisha tumtafute huyo mamba tumuue, tuchukue ile begi turudi nyumbani. Maana mimi nimeshachoka kabisa maisha humu porini. Juzi nimekutana na gorilla sio King Kong, leo nakutana na mamba.
We jamaa, kwa maana hiyo hadi muda huu hamjaondoka katika hichi kijiji?
Ndio. Bado sijaondoka katika huu msitu.
Vipi? Umefanikiwa kuonana na mfalme?
Mfalme hapana, sijabahatika kuonana naye. Lakini nimeonana na mlinzi wake.
Sasa tufanye kitu kimoja.
Natakiwa unilinde na mimi nitakulinda pia.
Kivipi? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sikia nikwambie. Ukirudi kule ukamwambie mlinzi mkuu kwamba kuna ndugu yenu ameumia kule na yupo kwenye hali mbaya sana. Na mimi wakati huo nitajifanya naumwa na nimezidiwa. Sawa?
Bado sijakuelewa. Unanichanganya kidogo. Umeniacha.
Na maana kubwa sana kukuambia hivi, kwa sababu usiponitetea na usiponisaidia kwa hili, nitapata adhabu ya kunyongwa.